Andaa daftari yako, andaa peni yako. Kuna mwalimu mzuri ambaye Mungu amemwandaa asubuhi ya leo kwa ajili ya kukupa neno kutoka kwake. Amina. Kaa vizuri. Basi kwa heshima na taazima nimkaribishe mwalimu aliyoandaliwa kwa ajili ya somo la asubuhi. Karibu mwalimu. Hebu piga makofi kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Amen. Karibu mama, na Mungu akubariki.
Haleluya. Ninawakaribisha katika ibada ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na kibali hiki Bwana ambacho umeachilia ndani yangu. Imekupendeza siku ya leo nisimame madhabahuni pako. Baba, mimi sina kitu cha kuweza kuambia watoto wako, lakini wewe unalo neno Bwana. Baba, achilia neno kupitia kinywa changu Bwana, nikanene na watumishi wako Bwana, tukalijadili na tukujifunze kwa habari ya kumgoja we Bwana. Baba, ninakushukuru, ninasema asante hata kwa ajili ya kila mmoja ambao umempa kibali ambacho Bwana tutasikilizana na ili neno lako Jehova, kama neno lako linavyosema ya kwamba tusiwe wasikilizaji tu bali tuwe watendaji. Nasi tunakualika Roho Mtakatifu ukatufundishe kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Somo langu ni kumgoja Bwana. Haleluya. Somo langu ni kumgoja Bwana. Nini maana ya kumgoja Bwana? Siku ya Ijumaa huyu mhubiri alivyokuja akaongea, nikawa naumia, akasema Mungu wangu, mbona sasa kumbe Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kapita mle mle mle. Ingekuwa kuna uwezekano ngombe Bwana, pindisha, hii ni somo langu. Haleluya. Lakini nini kumgoja Bwana? Hii ni somo na ni darasa. Kwa sababu mhubiri atakapokuja hapa hatuna nafasi ya kumuuliza, hatuna nafasi ya kudiscuss. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaposimamaga hapa, kwa sababu Sunday school ni kujifunza, ili mimi na wewe tuweze kufahamu, tuweze kujua. Hata kama una maswali uweze kufanyaje? Kuuliza. Haleluya. Mimi wakati mwingine napendaga tufanye hivyo. Siku tukitaka kuhubiri tuombe kibali ili Mungu awe anatupa siku za mchana. Haleluya. Nini kumgoja Bwana wapendwa? Haleluya. Nini kumgoja Bwana? Kumgoja Bwana ni ile hali ile ya kusubiri na kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisubiri kitu ambacho unajua kinakuja au akiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali ya kawaida. Lakini kama ni kumgoja Bwana, unasema wakati wowote, saa yoyote, Bwana atafanyaje? Atanitokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamsubiri Bwana kile ambacho unatarajia ili kifike. Haleluya. Hapa nimeandika katika kumgoja Bwana ni kitu cha kwanza ni kumwamini. Ni kumwamini Mungu kikamilifu. Unapomwamini Mungu kikamilifu katika maisha yako, hakuna kitu ambacho kitaweza kukuyumbisha. Hakuna kitu ambacho kitaweza kutuyumbisha. Kwa sababu umemwamini Mungu na unaongea na Mungu kwamba ili hata jaribu hali unayopita nayo, mimi ninamwamini Mungu ataweza kunivusha na ataweza kunitokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini mtu anatoka katika ile sehemu ya kumwamini Bwana anaenda sehemu nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ninaomba mic. Mic zitembee. Nisio muongeaji mimi, nimesema tunafundishana, tuko darasani. Kama mwalimu akiwa darasani anasema moja jumlisha moja, tunaona watu wanaonyesha mikono watoto. Mwalimu ndo anajibu. Kama ni 5, mwingine anafanyaje? Walimu wapo wengi. Haleluya. Tunafundishana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia njia ya kumngoja Bwana ni ile, ukiwa unamngoja Bwana lazima usiwe mpenda usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Usilale. Mtu anayemngoja Bwana hatakiwi kulala. Haleluya. Tutaelewana. Mtu Mtu anayemgoja Bwana hatakiwi kulala, kwa sababu ukilala lazima uibiwe. Ukilala lazima, sijui kama unaelewa nikiongea kulala. Usingizi wa rohoni. Mtu anayemgoja Bwana anatakiwa awe anamfikiria Mungu, analisoma neno la Mungu, anamuwaza Mungu. Mungu anasema nini katika biashara yangu? Mungu anasema nini katika afya yangu? Mungu anasema nini katika ndoa yangu? Katika elimu ya watoto wangu? Haleluya. Katika uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatakiwa tumgoje Bwana. Ile hali ya kusubiria, haijalishi maisha ni magumu, haijalishi yani unapita kwenye zoruba, lakini tunatakiwa tumgoje nani? Bwana. Ukiwa umemgoja Bwana kwa ukamilifu, ukimwamini kwamba ni yeye awezaye kulivusha. Na ngoja niwaambie, mwanadamu kama mwanadamu hawezi kuvusha pito lako, hawezi kufanya kitu chochote. Lakini ukimwamini Mungu, lazima mambo yote atayafanya kwa wepesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Tunafundishana jinsi ya kufanyaje, ya kumgoja Bwana. Haijalishi unaumwa, haijalishi upo binti hujaolewa, hebu mgoje Bwana. Wakati unakuwa bado ambaye amekuandalia wewe ili uweze kufurahia na ndoa yako. Kijana, kaa katika hali ya kusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona mtumishi wa Mungu Ibrahimu alivumilia, na katika kuvumilia hakumwacha Mungu. Katika kuvumilia alimshikilia Bwana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa hali ya sasa hivi hatuwezi. Kwa nini? Tunahitaji tujue kwa nini hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kwenye ndoa miaka miwili, unaona Mungu hajatenda. Mimi lazima niende Kigoma, lazima niende Tanga, lazima niende Sumbawanga. Wewe mngoje Bwana. Umepata ndoa yako takatifu madhabahuni, kwa hiyo lazima umngoje Bwana. Yeye anajua, hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutusahau. Sisi ni watoto wake kama umemwamini kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nasemea kikamilifu kwa imani, kama mtumishi wa Mungu Ibrahim alivyomwambia, alivyomwamini kwa imani. Jamani, alimtendea kumtendea katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mtumishi wa Mungu tusomee Luka 1 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mathayo tusomee mpaka wa 7.
Imeandikwa hivi: zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti.
Yes. Amen. Amen. Ndio.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Amen.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na nini? Na haki. Na walimtumikia Mungu kwa lawama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kumtumikia Mungu, ni kumgoja Mungu kwa ukamilifu bila lawama. Tunaangalia hao hawakuwa na lawama na walikuwa na haki. Unafikiri hawakumuomba? Waliomba, ilifika mwisho wakasema sasa hapa yatosha, nishakuwa mzee, ulishakuwa kikongwe na wakati wako umeshakoma. Kwa maana hiyo wakasema sasa hapa inabidi sasa tufanye kazi moja tu ya kumngojea Bwana na kumtumikia Bwana, kwa sababu yeye amependa kuwa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kuleta kitu ili ajivunie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine mawazo yetu sio mawazo ya Mungu, kwa sababu anaweza kusema hivi, mimi mtumishi wangu Yohana ninahitaji awe hivyo katika udhaifu wake na katika hali anayoona ni hali ngumu, lakini asimwache Bwana, anaendelea kumtukuza ili Mungu ajitukuze kule alipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa PAC, tumngoje Bwana. Tukimngoja Bwana atatupa thawabu. Yaani kuna vitu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumngoja Bwana kuna vitu vingi ametuandalia. Ukisoma Isaya mstari wa 40, Isaya 40 sura ya 40 na mstari wa 31. Haleluya. Hebu tusomee hapo mtumishi wa Mungu.
Kitabu kile cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 31 anasema hivi: basi wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ndio. Ndio. Yes. Hatachoka. Ndio. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tutapata nguvu mpya. Hivi ahadi hiyo nani ambaye haitaki? Hebu tunyoshe mkono. Hebu tunyoshe mkono. Ambaye haitaki, hebu tunyoshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe wote tunaitaka hiyo ahadi. Tutatembea kwa miguu lakini hatutazimia. Tutaruka kama tai. Kama waimbaji wanavyotuambia hapa, tunaimba kama tai, tunaruka kama tai. Nani hapendi? Wote tunapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo faida za kufanyaje? Za kumngoja Bwana. Na tunamuona hapa katika kumjibu Zakaria, aliona kuna kitu ambacho hatakubali huyu mwanaume, ingawa nimemtokea, alimtokea ndani kule, ameenda kufukiza uvumba. Ukisoma na ukiendelea, anaanza kumhoji itakuwaje? Hapana. Lakini malaika alipoona huyu atatoka katika nafasi, sasa nifanyeje? Hebu nimpige ububu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile ahadi iweze kutimia, ngoja nimpige ububu asiongee, maana alitoka bubu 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 bubu, hawamuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe alikuwa ameandaliwa kitu kizuri. Na tunamuona Yohana jinsi alivyokuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukiona umemgoja Bwana amechelewa, hebu kaa katika kumngoja Bwana. Kuna kitu cha surprise. Hata kama ni mtoto, mtoto mwenyewe anakuja akiwa ana Roho Mtakatifu. Hata kama ni biashara, itakuja hiyo biashara imestawi. Hata kama ni mwanaume, atakuja mwanaume wa kukuoa ambao ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni mwanamke, atakuja, Mungu atakuletea surprise. Mnanielewa mabinti na vijana? Kaa katika kumngoja Bwana. Usisikilize maneno. Mngoje Bwana. Wakati mwingine Mungu anataka mwezi unaokuja. Sasa unasema mwezi huu unahama katika nafasi. Sasa watumishi wa Mungu wanaanza kutuombea. Rudi katika nafasi, unakemea pepo. Kumbe pepo umefanyaje? Umelileta wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Inasema tunafundishana. Tunafundishana. Na nitawauliza maswali. Naomba unisomee Zaburi ya Luka tumeshasoma ya 25 na mstari wa 3 mpaka wa 5.
Imeandikwa hivi: naam, Wakungojao hawataaibika hata mmoja.
Yes.
Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongeze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Yes. Ndio.
Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwa kutokea zamani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo mistari muwe mnaiandika, na hata ukifika nyumbani uwe unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wamngojeo Bwana watafanyaje? Hawataaibika. Bali wale ambao wamngoji Bwana watafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba umngoje Bwana. Ninaomba kanisa tumngoje Bwana. Tusubirie wakati wa Bwana. Kisiwepo kitu cha kukutoa katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiria kwa imani. Atatupa vitu vya surprise. Atatuheshimisha. Yaani ukisoma vizuri kwa habari ya Elizabeth, huyo mtoto alianza kunena kwa lugha akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alijazwa Roho Mtakatifu akiwa bado yuko tumboni. Sasa ni furaha iliyoje? Ni furaha iliyoje katika kumngoja Bwana. Mngoje Bwana katika huduma yako. Mngoje Bwana. Mwambie Bwana ninakungoja. Wakati mwingine tunalaumu, wakati mwingine tunajinasi. Tunaposema watumishi wa Mungu, sijui yuko, mtumishi wa Mungu alianza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusikiliza huku, kusikiliza huku, au tumetembea wengine watumishi wa Mungu tumerudishwa nyuma kwa sababu tumependa kutembelea makanisa mengine. Alafu ukitoka kule unakuta kanisa limestawi. Wakikwambia jamani tuna miaka miwili. Ukifikiria mimi mchungaji nimesota miaka 10, alafu kanisa halijaendelea. Sasa huyu Naumu ameanza ana miaka 2, lakini kanisa limesonga mbele, limeendelea. Kwa nini? Unaogopa kumuuliza mbinu aliyotumia au yeye, au kujiuliza au kumuuliza Mungu. Mungu mwenyewe ana majibu ya kwamba mimi ukiningoja. Kuna mwingine Mungu wetu hawai wala achelewi, anatenda kwa wakati wake. Yamkini anataka ufikishe miaka 12 alafu afungue milango, lakini wewe unaanza kujifikiria, yamkini Pastor Joel kuna kitu anakitumia. Kumuuliza anaweza asiniambie. Sasa Bwana ngoja, naanza kujiongeza mimi mwenyewe. Fulani hivi hauna mganga ambao unamjua ambao yuko Kigoma? Yupo bwana. Aha, yule kiboko akikupa sabuni yenyewe hiyo, ukiogea ni ukiwa unasema fire, watu wanadondoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtumishi wa Mungu anaenda huko. Unajua watu wamepotea kwa njia hiyo bila kufanyaje? Kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikutoe katika kumngoja Bwana. Mwambie haijalishi, niko tayari kwa kila kitu kinachotokea, lakini sitomwacha Mungu wangu, nitamngoja Bwana hapa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mngoje Bwana. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unajifikiria, mimi niko hivi, mimi maisha yako hivi, mbona wengine wana nani? Nimeenda Rwanda, unakuta mtu yuko kanisani lakini ana mchepuko na ana mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikaa naongea, niwaambia kabisa, tunajidanganya hatuendi mbinguni.
Kama unazo imani mbili, my dear, hautaiona mbingu. Hautaiona mbingu. Muamini Mungu huyo huyo. Kama ni mke wako huyo, muamini huyo huyo, usiende nje. Kama ni mme wako huyo huyo ndiye Mungu amekuchagulia, usiende nje. Bwana Yesu asifiwe. Chana na hayo mambo, mngojee Bwana, yeye ndo aliyekupa huyo mwanaume. Haijalishi yukoje, Mungu atakubariki jinsi utakavyomngojea. Usiende kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani mbili tofauti. Hapo hujamngojea Bwana. Haijalishi unatoa sadaka, hizo sadaka zinaenda bure. Haijalishi unaomba, hayo maombi yanaenda bure. Mungu anahitaji maombi ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Tumngoje Bwana kanisa. Tunapita. Tunapita. Wakati mwingine hali ni ngumu, maisha magumu, lakini hayo hayo mngoje Bwana, atakuja na atakutokea na atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongea sana. Nimeongea sana. Ninaomba tuulize ni maswali. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali? Karibu mtumishi. Naomba usogee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Kwanza Mungu akubariki sana mwalimu wa Sunday School kwa somo zuri ambalo umepitisha hapa mbele yetu.
Amen.
Najua nimekuja kwa ajili ya kufanyaje? Kutuokoa wengine na kutufanya tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Swali langu linakuja linasema hivi. Yupo mtu alikuwa kwenye mambo ya dunia, lakini akashuhudiwa kwamba Bwana anaweza kawa mwokozi wa maisha yake. Na akifika nani, akimpa Yesu maisha, anaweza yani akafanikiwa kwa kila jambo lolote. Wakati ipo kwenye mambo ya kidunia dunia, alikuwa na mafanikio makubwa. Chochote anachokihitaji alikuwa anakipata, unaona. Lakini sasa amefika kanisani, amefika, amempokea tu Bwana tu, amempokea Yesu, mambo yakabadilika. Pesa ya kula akaanza kujuta kuipata penyewe, kula ikawa kwa shida. Afu anawaza kurudi tena kule. Je, huyu mtu kweli kungoja sawa, amengoja, lakini ameona yani kuliko angoje bora arudi kule alikokuwa, lakini kulingana kuwa akitaka kitu alikuwa anafanikiwa kwa haraka haraka, fast anajibiwa. Akihitaji kitu anakipata, akihitaji kitu anakipata kwa wakati, unaona. Kwa hiyo sasa mtu kama huyu ni nguvu gani ya kungoja ambayo anaweza akatumia mtu kama huyu?
Amen. Karibu watumishi wa Mungu. Kuna mikono mitatu. Kuna mwingine pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana mwalimu kwa somo zuri la kumngojea Bwana.
Amen.
Mimi nijibu tu kwa kifupi ni kwamba kumngojea Bwana, nyuma ya kumngojea Bwana kuna maisha mengine tofauti.
Amen.
Yaani mpaka unafika hatua unamngojea Bwana, maana yake wewe tayari unajua nini unachokingoja. Amina. Yaani unapongoja jambo lolote, behind the scene una matumaini makubwa na tayari umetengeneza upana wa kujua namna na ngoja nini. From nowhere mimi nimeokoka leo nitangoja nini? Wakati nyuma yangu nipo mweupe na ngoja nini? Huyo mtu ameokoka leo, anangoja kitu ambacho hakijui. Ni rahisi kurudi nyuma. Kwa sababu mchakato wa kuokoka, kungoja ni process. Kuokoka ni mchakato, mafanikio ya kimungu ni mchakato. Amina.
Amen.
Ni from zero tu. Kwamba ni process, lazima uchipite kwenye mchakato. Kwa hiyo huyo mtu kumsaidia ni kwambia Bwana, Wewe sio kwanza usimwambie kumngojea Bwana.
Amen.
Hilo neno usimpe. Akuelewi ukimwambia mngojee, endelee kumngojea. Huyo mtu akae aendelee kujifunza, amjue huyu Mungu na ani my brother, yani huyo mtu ni rahisi kumsaidia. Kama kuna mwingine anaweza kaenda.
Amen. Amen. Mpe mtumishi wa Mungu Mathayo. Amen. Barikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Swali alilouliza mtumishi wa Mungu Justini kwamba mtu kama huyu unaweza ukamsaidiaje? Injili za leo hii zimekuwa ni za kuwaleta watu kwa Yesu kwa ajili ya kitu fulani. Unapomshuhudia mtu, we mwambie Yesu anaokoa. Inawezekana kwamba yupo kwenye vifungo fulani, au wewe unaona kuna mambo hayaendi sawa. Unajua Yesu anahitaji roho ya mtu. Hahitaji uje kwake ili upate vitu. Hiyo ni ziada. Ndio maana anasema utafuteni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukimshuhudia mtu habari za mbingu, umweleze shuhuda za siku hizi. Kuwashuhudia watu, tumekuwa tukiwashuhudia tu ili wapate vitu. Utapata mke mzuri, utapata mme mzuri, utabadilishwa maisha yako. Lakini hatuwaelezi kwamba baada ya kuokoka kuna maisha mengine mazuri, tutarudi tena duniani kuja kutawala na Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, ili usiende jehanamu kwa hiki na hiki na hiki. Lakini leo hii tunawashuhudia watu vibaya sisi washuhudiaji. Tunawashuhudia kwamba ukija kwa Yesu utapata hiki na hiki na hiki. Halafu nije nisivipate ambavyo umeniambia, si nitakuona wewe ni muhuni. Kwa hiyo hata sisi washuhudiaji tuwashuhudie watu kwamba ukija kwa Yesu utapata uzima. Ndio maana Petro alimuuliza, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu aliwaambia kwamba mtapata uzima wa milele na duniani mtapata mara mia. Lakini hakuanzia kwamba mtapata vya duniani na uzima wa milele. Mtapata uzima, na baada ya uzima kuna mengine ya duniani mtayapata mengi zaidi.
Amen. Chapie Bwana makofi. Jamani, darasa zuri. Lakini niweze kuongezea huyu mtu kuna, unajua wakati mwingine watu sio wote wako kwa Yesu. Watu wengine wanakuja kufuata mikate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo anakuwa ni mmojawapo wa kufuata nini? Mikate. Yaani unaangalia maisha yako kwamba yametoka, yamebadilika baada ya kumjua nani? Kristo. Wakati mwingine huyo mtu anakuja hakuletwa Yesu, bali amekuja kufanyaje? Kupokea. Kama mtumishi wa Mungu alivyoongezea pale alivyoongea kwamba wakati mwingine tunakimbiza, mfano kama hapa, wakati mwingine tunaweza tukawa na tuition. Tuition sijui kama unaielewa. Tuition tukitoka hapa tunaenda kupokea. Pokea, pokea, pokea magari. Sasa mfano uniambie mimi nipokee magari, sina kazi mama askofu hapa. Watoto wangu hapa mmoja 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 ambaye ana gari. Nani ataacha gari lake anipe mimi nipokee? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumngoja Bwana ni ile hali ya kusubiri kwa hali ile ile unaopita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea. Jamani, tuulize maswali. Karibu. Naomba maiki.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Luka alichokisoma mwalimu, kuna andiko linasema Zakaria Mungu alimfunga mdomo akawa bubu. Sasa kwa nini alimfunga mdomo Zakaria akawa bubu? Ni kwa sababu gani?
Amen.
Alifungwa mdomo akawa bubu.
Akawa bubu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu darasa. Karibu. Anao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakaria wakati anaingia kwenye zamu yake ya kuhudumu, wakati Bwana anamtokea Zakaria akamweleza kwamba mkeo atapata mimba. Na Zakaria nadhani walijibizana, akasema mbona huyu wa kwangu ameshakata, naona kabisa siku zimeshaenda. Lakini Mungu alimwambia kwamba itatokea hivyo kwa sababu nimekwambia mimi. Na chanzo cha Mungu kumfunga Zakaria kinywa, Unajua kumngoja Mungu, ndio maana kuna mahali alisema kwamba kwa ukimya. Kwa hiyo Mungu kumfunga Zakaria kinywa, hilo jambo lilitakiwa liwe kwa Zakaria peke yake, ajue peke yake tu, ili hata Mungu akijibu, kwa sababu wengi wanadamu tumekuwa hatufanikiwi kwa mambo yetu kwa sababu tulivyoambiwa kitu fulani na Mungu, na sisi ndio tulianza kuwatambia watu, Mungu ameniambia kwamba atafanya hiki na hiki, wewe subiria tu. Kwa hiyo Mungu hakutaka iwe hivyo kwa Zakaria, ndio maana aliamua amfunge mdomo ili mradi lile jambo liwe la siri yeye na Mungu peke yake.
Amen. Umeridhika? Bado? Nyongeza mtumishi wa Mungu.
Ukisoma hii kitabu cha Luka sura hiyo ya kwanza, Zakaria hakuwa na imani, ni kama alikuwa na hofu. Sasa kwa kuthibitisha ndiyo malaika akamwambia ule mstari wa 18. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Mstari wa 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile atakapotukia hayo. Kwa ni kwa sababu ya yale mashaka ule ububu ulitumika kama ishara ya nguvu za Mungu kwamba awe bubu asiongee mpaka pale ambapo mtoto atakapozaliwa. Asante.
Barikiwe sana. Umeridhika mtumishi wa Mungu? Nahisi pale nimezungumzia kidogo kwamba yule angetoka kwenye nafasi yake kiasi kwamba angewaza na akaenda kumwambia hata mke wake. Si unajua mama? Hapana, kwa nini siku zote? Kwa nini anipe mtoto kati ya uzeeni? Ina maana unaona wangetoka, kwa maana wangeama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaona atende hivyo. Haleluya. Tunaendelea maswali. Naomba upande huu nitawauliza maswali. Msipouliza nitawauliza. Na hapa karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna swali liko hapa nataka niliulize. Kwenye kitabu cha Amosi sura ile ya 5 na mstari wa 21. Unaweza ukawa ulishawahi kusoma na ukaambiwa hizo habari lakini hukuelewa zina maana gani. Sasa nataka tuelewe wote. Inasema hivi ule mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Mstari wa 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni, mstari wa 23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Nadhani wote tumesikia anaposema kwamba niondoleeni kelele za nyimbo zenu, na sisi hapa tunaimba kila siku. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, na vinanda vinapigwa hapa kila siku. Kwa mujibu wa hili neno linakaaje?
Karibu. Naomba maiki.
Mimi nahisi hili swali kitabu mwalimu hajakitaja, lakini ukiangalia vizuri ipo ndani ya somo. Sasa niondoleeni makelele. Sasa ina maana huyu mtu Mungu yeye anaona kabisa kwamba wewe kwa mfano unaimba. Unaimba ndani ya imani.
Mike.
Haleluya.
Amen.
Unaimba ndani ya imani.
Amen.
Yaani unaimba ndani ya kumgoja Bwana. Sawa jamani eh? Sasa unaanzaje kupiga kelele wakati unamgoja Bwana? Maana yake hapa anawaambia watu ambao hawapo kwenye imani. Yaani unaonekana unaimba lakini wewe kumbe unaimba tu tufurahi sisi. Wewe unapiga kelele. Unaonekana ni mtoaji lakini kuna mahali umekwama, kuna eneo limekushikilia utoki. Unaonekana unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tusifanye vitu kwa ajili ya kuonekana. Tufanye vitu ili Mungu yeye ndio apokee utukufu. Tusifanye vitu ili wanadamu wapokee utukufu. Yaani usije umevaa vizuri ili watu wakuone umevaa vizuri.
Amen.
Vaa vizuri ili tuone kama Bwana amemtendea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukifanya ili watu waone kama wewe umefanya. Yaani mimi kazi yangu ni kupiga picha. Sasa ninapiga picha ili watu waone kama ninapiga picha. Ninapiga makelele.
Ndio.
Nakosea. Haleluya. Kwa hiyo ni makelele kwa sababu hatufanyi kwa ili Mungu apokee utukufu. Tunafanya ili sisi tuonekane. Ibrahimu anaimba. Aimbe, aanze kuimba ili tuone kwamba yeye anajua kuimba au tuone ana jasho nyingi. Ni makelele hayo. Sema amen.
Amen.
Mimi nafikiri mbarikiwe.
Amen. Makofi na vigelegele. Muongezee mtumishi wa Mungu. Unaongeza. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niongezee kwa ufupi, mjibu mtumishi wa Mungu. Hivi walivyogusia sio vyombo hivi unavyovizania wewe. Sio vinanda hivi vinavyozungumziwa hivi. Sawa? Vinanda ni sauti zetu. Sawa? Mjumbe wa kwanza amejibu vizuri. Sawa? Kwamba hakugusia mziki. Amegusia sinaongea.
Ndio.
Hizi sauti
ni vinanda, ndio.
Kwamba asilimia maisha ya watu wengi jinsi walivyo wanafanya kwa ajili ya utukufu wao wenyewe, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hakugusia vinanda hivi. Asante.
Amen. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki kinachozungumziwa hapa, anapozungumza kwamba niondoleeni sauti za vinanda masikioni mwangu, ana maana watu walikuwa wakionekana kama wako mbele za Mungu, lakini watu wana vinyago ndani ya mioyo yao, hawako na Mungu kabisa. Yaani hawako na Mungu kabisa. Ina maana alishaona hamna kitu, maana hawezi kusikiliza sauti za waovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoangalia ndani ya mioyo yao hamna kitu. Sasa ana maana kwamba watu waache kila makando kando ili wamsogelee Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kukusogelea ukiwa mchafu.
Amen. Mchapie Bwana makofi. Haleluya. Ninajua Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 inasema Mungu ni roho na wamwabudu inawapasa kumwabudu katika roho. Na uimbaji wa sasa hivi mfano wakimpanga mtu anasema sasa Jumapili watanikoma. Sio Mungu aniinue, Mungu anitukuze, Mungu anitokee, yani aimbe ndani yangu. Waone ni Mungu, sio mfano Ibrahimu. Haleluya. Wamuone, yani tumuone ni Mungu. Kuna mtumishi mmoja alikuja hapa, alikuja na Pastor Chaba. Waimbaji wakawa wanaimba. Lakini kuna mwimbaji mmoja tu aliimba. Alimpata akamwambia ulivyokuwa, akasema palilia ulicho nacho. Ulivyokuwa unaimba, yani nimesikia imeingia mpaka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo ndo tunachokihitaji. Ibrahimu akisimama tusimuone kama Ibrahimu. Nani mabinti hao akisimama tusiwaone kama wao. Haleluya. Wakati mwingine yani hiyo ikurudie. Yani iwe inakurudia kwamba usijue kama ni Mama Alfa aliimba, bali ni Mungu aliyekuwa anajitukuza ndani yangu. Haleluya. Lakini kuna clip moja bado kama dakika, naomba dakika mbili. Kuna clip moja alikuwa anaionyesha binti yangu. Anasema muone, yani walikuwa wanamweka yeye ndo alikuwa anasema Jumapili ataongoza ibada. Sasa akaona wageni wanakuja, yani hata ile haleluya, yani hivyo anaenda nje ya kinanda wakati ni muimbaji, yani ili wamuone amekuja amejipodoa. Jamani, ngoja nikwambie, katika kumngoja Bwana usiangalie hivyo vyote, hebu muangalie Mungu aliye juu. Haleluya. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Vipi? Nani bado muda umeenda, muda umenitupa mkono. Kuna wangapi walikuwa na maswali?
Tutamruhusu mmoja? Hebu tumruhusu mmoja basi. Haya, mtumishi wa Mungu Danieli, naomba ngoja Danieli huyu. Uliza dakika 2 hizi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali langu ni fupi tu dogo katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 25 ule mstari wa 3, B yake pale kuna neno ambalo limeandikwa pale. Ukianzia pale tano nisome tu. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Sasa lile neno uhaini, kutenda uhaini ni namna gani ya kutenda?
Amen. Tunaulizwa kanisa.
Tuliweke kwenye mkesha.
Amen. Tuliomba mpaka tuliomba 2 mpaka 18. Amen. Haleluya. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Baba, ninakushukuru, asante Bwana kwa nguvu yako. Asante kwa ajili ya darasa lako zuri. Asante kwa ajili ya wote waliochangia. Baba, tunaiweka darasa ile mikononi mwako Bwana, likafanyike manukato e Bwana, ukazidi kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote tukaungoje wewe katika jina la Yesu. Kwa hali yote tunayopitia Bwana, tukaungoje wewe. Tupe nguvu, tupe hiyo imani, tupe uaminifu wa kungoja wewe katika hali yote tunayopita nayo, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Nami ninaomba na kushukuru. Amen.